Bwana asifiwe, rafiki zangu ambao mnaendelea kufuatilia mikutano hii ya kuzifungua siri za unabii. Haleluya! Jioni ya leo tunaendelea tena na mifululizo ya mikutano hii ya kuzifungua siri za unabii. Na jioni ya leo tuna tafakari ya kipekee sana ambayo nimeipatia kichwa kinachosema kuinuka kwa mpinga Kristo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jioni ya leo tena tunapoenda kujifunza neno lako takatifu juu ya habari ya kuinuka kwa mpinga Kristo, tusaidie maneno uliyomfunulia Danieli katika kitabu cha Danieli sura ya 7, ukatusaidia kwa Roho Mtakatifu tupate kuyaelewa vizuri, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Kuinuka kwa mpinga Kristo. Katika kitabu cha Danieli sura ya 2 tuliona katika somo la nani atakayetawala dunia, tuliona ufafanuzi wa Danieli sura ya 2 na namna ambavyo falme moja baada nyingine zitainuka. Unabii wa Danieli sura ya 2 unaoelezea falme nne pia umerudiwa katika kitabu cha Danieli 7, ukarudiwa tena katika kitabu cha Danieli 8 na ukarudiwa tena katika kitabu cha Danieli sura ya 11. Jambo la kipekee unapoona katika Biblia Mungu anarudia rudia jambo fulani, jua jambo hilo lina umaana na umuhimu wa kipekee. Jua jambo hilo Mungu anataka attention yako, Mungu anataka usikivu wako. Na hivyo tutaenda kuangalia katika sura hii ya 7, na Mungu kila anaporudia unabii huu anaongeza taarifa za ziada ambazo mwanzo hazikuwepo. Kwa hiyo tutaona katika Danieli sura ya 2 Mungu alielezea tu falme hizi nne katika mtazamo wa kisiasa. Katika Danieli sura ya 7 anaelezea zaidi ya siasa na anaelezea kuinuka kwa mamlaka nyingine hii ambayo tutajifunza, mamlaka ya mpinga Kristo. Katika kitabu cha Danieli sura ya 7 leo ndio tutaweka makazi yetu, tutajifunza unabii wa Danieli sura ya 7, maana katika unabii wa Danieli sura ya 7 ndipo tunapokutana na habari za kuinuka kwa mpinga Kristo. Kitabu cha Danieli sura ya 7, fungua Biblia yako, nitaanza kusoma kuanzia fungu la kwanza mpaka la 7. Biblia inasema, katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake. Basi akaandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Wa kwanza alikuwa kama simba, na alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake akafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu. Fungu la 5 linasema, na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, na aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Akamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Fungu la 7, baadaye nikaona katika njozi za usiku, sikiliza vizuri, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Sikiliza, Danieli anaonyeshwa maono haya, anatazama maono ya kipekee. Maneno hayo yaliyosomwa niliyokusomea ni kama skripti, ni kama dodoso la movie fulani hivi ya kutisha. Biblia inatuambia Danieli akatazama katika maono, anaona bahari, upepo unavuma juu ya bahari, na baada ya upepo kuvuma anaona anainuka mnyama mmoja. Upepo unavuma, anaondoka yule mnyama, anainuka mnyama mwingine. Pepo zinavuma, anaondoka mnyama yule, anainuka mwingine, mmoja baada ya mwingine.
mpaka mnyama wa nne wa kutisha kabisa. Na hivyo najiuliza, lugha hizi za unabii zina maana gani? Kumbuka Biblia inajitafasiri Biblia yenyewe. Alama hizi za unabii, tuanze na wanyama. Wanyama ni kitu gani? Biblia inatuambia katika Danieli 7:17, wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Ndiyo, Biblia inatuambia wanyama wanne hawa wanawakilisha wafalme, na hivyo sio jambo geni. Hata katika dunia yetu tunaona mataifa mbalimbali yanachukua kanuni hii, wanyama wanawakilisha mataifa. Hapa Tanzania tunatumia mnyama twiga, anawakilisha taifa letu. Marekani wanatumia ndege tai, anawakilisha taifa lao. Australia wanatumia mnyama kangaroo, anawakilisha taifa lao. Kwa hiyo kanuni hiyo wameipata katika Biblia ya wanyama kuwakilisha taifa. Tabia za mnyama mbalimbali wanazitumia kuwakilisha mataifa yao. Na hivyo Biblia inakuwa ya kwanza ama inatumia kanuni hii ya kutusaidia kuelewa. Na hivyo Danieli anaona mataifa, taifa moja baada ya taifa lingine likiinuka, lakini anaona yakiinuka katika bahari. Bahari ama maji mengi huwakilisha kitu gani? Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 fungu la 15, Biblia inaeleza maana ya maji mengi. Biblia inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Na hivyo maji mengi katika Biblia huwakilisha watu wengi, huwakilisha sehemu ama mataifa yenye watu wengi. Wazungu wanasema large populated area, mataifa, makutano, lugha mbalimbali, sehemu yenye makazi ya watu wengi. Lakini upepo huwakilisha nini? Yeremia 49:36, Biblia inasema, na juu ya Elamu nitazileta pepo nne toka pembe nne za mbinguni, nami nitawatawanya hata pepo nne zote, wala hapana taifa ambalo hawatalifikia watu wa Elamu waliofukuzwa. Tunaona Mungu anatoa unabii juu ya Elamu na anazungumza machafuko yatakayokuja yanawakilishwa na upepo. Na hivyo upepo huwakilisha vita, huwakilisha hali ya kutokutulia kisiasa, civil unrest, huwakilisha machafuko, kuinuka kwa vurugu na hali isiyo ya kawaida. Pepo huwakilisha changamoto zinazoondoa amani. Na hivyo Biblia inatuambia ama tumeona maana ya wanyama ni falme. Tumeona maana ya pepo ni vurugu. Tumeona bahari ama maji mengi huwakilisha watu. Na hivyo tunapojumlisha haya mambo yote, tunaona Danieli anaonyeshwa taifa moja baada ya jingine likiibuka, na taifa lingine linapoibuka, taifa hili la kwanza linaondolewa, na sio linaondolewa kwa amani, linaondolewa kwa vita, kwa kupinduliwa, linaondolewa kwa kushindwa katika mapambano, taifa moja baada ya jingine katika eneo lililo na watu wengi. Sasa wanyama hawa ama mataifa haya huwakilisha mataifa gani? Haya mataifa manne. Utakumbuka katika somo tulilojifunza la nani atakayetawala dunia, katika Daniel sura ya pili tulijifunza juu ya falme nne ambazo zingetawala dunia tangu wakati wa Babeli ama Nebukadneza mpaka wakati wa kuja kwa Yesu. Wapendwa, vivyo hivyo katika sura ya Daniel sura hii ya 7, falme hizi nne zimerudiwa kama zilivyo, ila kwa kuongeza taarifa zaidi. Na tutaona namna ambavyo Mungu amezieleza na kama vile zilivyokuwa katika Danieli 2 ndivyo zilivyo katika Danieli sura ya 7. Isipokuwa katika Danieli ya 7 Mungu akafunua zaidi juu ya kile kitakachoibuka karibu na kuja kwa Mwokozi wetu. Na hivyo katika Danieli sura ya 2 tuliona sanamu ya Nebukadneza ilikuwa imetengenezwa na maumbo mbalimbali na madini mbalimbali. Tuliona kichwa cha dhahabu kiliwakilisha ufalme wa Babeli, ndiyo kama ufalme wa kwanza kuanza kuhesabiwa katika huu mstari wa muda kuelekea mwisho wa wakati. Na vivyo hivyo katika Danieli 7, simba mwenye mabawa aliwakilisha ufalme wa Babeli. Jambo la kipekee, hata katika lango la kuingilia Babeli walitumia ishara za simba mwenye mabawa kuwakilisha ufalme wao. Na hivyo huyu simba mwenye mabawa anaonekana ama anawakilisha ufalme ule ule wa Babeli uliowakilishwa na kichwa cha dhahabu. Babeli ilikuwa jasiri kama simba, ilipambana na kushinda, lakini mwishoni Biblia inatuambia ikapewa moyo wa binadamu, moyo wa hofu, moyo wa ushujaa wa simba ukaondolewa, akapewa moyo wa binadamu.
Na Babeli ikaanguka, ikaangushwa. Na tuliona wanahistoria wanatuambia Babeli ilitawala mwaka 605 kabla ya Kristo mpaka mwaka 539, ikaangushwa na utawala mdogo kuliko wenyewe, utawala wa Wamedi na Waajemi, utawala ambao uliwakilishwa katika Danieli sura ya 2 na kifua na mikono vya madini ya fedha. Na katika Danieli sura ya 7 unawakilishwa na mnyama dubu mwenye mbavu, mwenye mifupa mitatu ya mbavu mdomoni mwake. Na ufalme huu ulitoka tangu mwaka 539 ulipopindua Babeli mpaka mwaka 331 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Biblia inatueleza habari ya ufalme mwingine ambao uliinuka katika sanamu la dhahabu la mfalme Nebukadneza. Tuliona walivyotoka ufalme uliowakilishwa na madini ya fedha, ili kuja ufalme uliowakilishwa na madini ya shaba katika tumbo na kiuno cha lile sanamu. Katika sura hii ya 7 tunaona inawakilishwa na mnyama chui mwenye vichwa vinne, mwenye mabawa manne. Sikiliza, mabawa yanawakilisha kasi aliyokuwa nayo ama alionao taifa katika kufanya vita, katika kuteka utawala. Tuliona mnyama wa kwanza alikuwa na mabawa mawili, simba mwenye mabawa mawili, lakini mnyama huyu alikuwa na mabawa manne. Tuliona ya kwamba ufalme wa tatu ulikuwa ni wa Wayunani ulioongozwa na Alexander Mkuu. Alexander Mkuu alikuwa hodari katika vita. Kwa umri mdogo tu alikuwa ameshateka utawala wote wa Medi na Waajemi, ukawa utawala wa Kiyunani. Lakini bahati mbaya, yeye aliyeweza kuteka ulimwengu alishindwa kuteka ama alishindwa kucontrol ama kuhimili mwili wake. Tunaambia Alexander alikuwa ni muabudu miungu na hasa miungu ya ulevi, na akawa mlevi sana, na inasemekana alikufa kwa homa iliyoletwa na kunywa pombe kupitukia. Kwa miaka tu 32 33, wanahistoria wengine wanasema akafa kifo akiwa kijana. Ulisema mnyama yule ana vichwa vinne. Baada ya kufa kwa Alexander Mkuu, ufalme wake ukagawanyika katika falme nne. Majemedali wake wanne, Cassander, Ptolemy, Lysimachus na Seleucus, wakagawana ufalme wake. Ufalme wa Yunani ukagawanyika katika sehemu nne, ukawa hauna tena nguvu, ukaangushwa na mnyama wa nne, mnyama wa kutisha wa ajabu. Ufalme huo wa Yunani ulidumu mwaka 331 mpaka mwaka 168, ambapo Warumi walichukua ufalme. Warumi waliowakilishwa na miguu ya chuma katika Danieli 2, katika Danieli 7 wanawakilishwa na mnyama mwenye makucha na meno ya chuma. Ninapenda Biblia inavyoweka mfanano huu. Urumi tuliona katika Danieli 2 ulitawala mwaka 168 mpaka mwaka 476 baada ya Kristo. Ndiyo ufalme pekee uliotawala kabla ya kuzaliwa kwa Yesu mpaka wakati wa Yesu. Unakumbuka wakati wa Yesu kuzaliwa, Urumi ndio ulikuwa unatawala. Urumi katika kitabu cha Luka 2 fungu la kwanza ndio kwa mara ya kwanza waliita sensa ya dunia nzima. Ufalme wa Urumi ndio ufalme ambao askari wake walimtesa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufalme wa Rumi ndio ufalme ambao askari wake, muhuri wa kiongozi wa Rumi uliwekwa katika kaburi la Kristo. Ndio ufalme uliotesa watakatifu wengi. Ufalme wa Rumi uliendelea mpaka mwaka 476 baada ya Yesu. Na sasa Danieli anaangalia vizuri yule mnyama, akaona ana pembe 10. Sasa pembe zile ni kitu gani? Danieli 7:24, na habari ya zile pembe 10 katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Wapendwa, ni jambo la kipekee ya kwamba katika Danieli 2 tuliona vile vidole 10 vya sanamu lile viliwakilisha mgawanyiko wa ufalme wa Rumi. Vivyo hivyo pembe 10 za mnyama huyu wa nne zimewakilisha mataifa ama wafalme 10 walioondoka kutoka katika ufalme ule wa mfalme wa nne wa Rumi. Na historia inatuambia mpaka kufika mwaka 476 Rumi ikawa imegawanyika katika vipande vipande, mataifa 10 yakawa yametoka. Mataifa hayo ni wa Jerumani, wa Swizi, wa Faransa, wa Italiano, wa Ingereza, wa Reno, wa Hispania. Lakini mataifa mengine matatu ambayo yalitoweka, siku hiyo nilikupa ahadi ya kwamba nitakwambia nani aliyeondosha, na mataifa hayo ni Waherudi, wa Vandal na wa Ostrogoth, ambao leo tutaona nani aliwaondoa. Sasa Danieli akiwa anaangalia lile sanamu vizuri, anaangalia zile pembe 10 vizuri, akaona kitu cha kipekee. Katika Danieli 7 fungu la 8 Biblia inasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake Pembe tatu katika pembe zile za kwanza ziling'olewa kabisa. Danieli anaendelea kuangalia, anaona kuna pembe imeibuka, pembe ina kinywa, pembe ina macho, ambayo ilivyoibuka ikang'oa pembe zile tatu. Kumbuka zile pembe ni mataifa yaliyogawanyika kutoka katika Rumi. Kwa tunaonyesha ufalme ambao umeng'oa mataifa hayo matatu ambao ni Waheruli, Wavandal na Ostrogoths. Taarifa hii ya ziada hatukupewa katika Danieli 2. Ndio maana nilikwambia Mungu anaporudia unabii, anaporudia anaongeza taarifa za ziada. Na ufalme huu ambao unaonekana kuinuka unaong'oa mwingine, wapendwa, ndio ufalme ambao baadaye ukawa ufalme wa mpinga Kristo. Daniel anaendelea kutazama ile pembe, anasema natazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Akaendelea kutazama ile pembe, anasema nikatazama na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Katika Danieli 7:25 Danieli anaendelea kusema hiyo pembe nayo atanena maneno kinyume chake aliye juu, yani makufuru, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Mambo ya kustaajabisha kabisa yanaonekana kutendwa na hii pembe. Watu wanajiuliza, najua ni kiu yako, unajiuliza ni nani anayewakilishwa na mamlaka hii? Bila shaka mamlaka hii ni mamlaka ya mpinga Kristo. Na je, ni mamlaka gani iliyotimiza unabii huu? Ili tuweze kuielewa ama kuidentify mamlaka hii, ni lazima tuangalie sifa bainishi za mamlaka hii. Sifa ya kwanza ya pembe ile ndogo inazuka miongoni mwa zile pembe 10. Inatokea kule Ulaya. Tuliona pembe 10 ni mataifa ya Ulaya, kwa hiyo pembe hii inatokea Ulaya. Kwa hiyo mpinga Kristo makao yake makuu anatokea katika bara, sio la Amerika, sio la Afrika, sio la Asia. Biblia inatuambia anatoka Ulaya katika zile pembe 10, katika mojawapo ya mataifa yale. Sifa ya pili, ilizuka kati yao, yaani ilizuka baada ya zile pembe 10 tayari kutokea. Maana ilivyozuka zile 10 zilikuwepo, ikang'oa tatu. Maana yake nini? Maana yake zile pembe 10 ziligawanyika mwaka 476, na hiyo hii inatokea baada yao. Maana yake mpinga Kristo atainuka na nguvu zake zitaanza kuonekana baada ya mwaka 476 baada ya Kristo. Sifa ya tatu, itayang'oa mataifa matatu katika yale mwanzo, yani wale Waheruli, Wavandal, Waostrogoth waliokuwa na misimamo kinyume na mamlaka ya pembe Kristo waling'olewa kabisa. Sifa ya nne, pembe hii ndogo itakuwa mbali na hao wa kwanza. Yale mataifa ya kwanza yalikuwa ni mataifa ya kisiasa tu, lakini pembe hii ama mamlaka hii inaonekana itakuwa na mamlaka zaidi ya kisiasa. Biblia inasema itafanya makufuru, itanena kinyume na aliye Mungu. Kukufuru ni sifa inayofanywa na taasisi ambayo inaonekana inajihusisha na masuala ya kidini. Kwa hiyo mamlaka hii sio tu taasisi itakayokuwa ya kiserikali ama itakayokuwa na uwezo wa kiserikali, pia ni taasisi itakayokuwa na nguvu katika masuala ya kidini. Sifa ya tano, atanena maneno kinyume chake aliye juu, ama atanena makufuru. Sasa tuangalie Biblia inatafsiri kitu gani kuwa makufuru. Yohana 10:30 mpaka 33. Biblia inatueleza kisa cha Yesu. Biblia inasema kwa ajili ya kazi njema, wakati Yesu Kristo akiwa amewaambia Wayahudi kwamba yeye na Bwana ni mmoja. Wayahudi walijua ya kuwa mtu akisema yeye na Bwana ni mmoja, ama yeye mwanadamu akichukua nafasi ya Mungu alikuwa amefanya makufuru. Na hivyo akamwambia, wakiwa hawaelewi ya kwamba Kristo ni Mungu, wakamwambia kwa ajili ya kazi njema hatukupigi, ila kwa sababu ya kukufuru, kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe u Mungu. Kwa hiyo kukufuru, mwanadamu anapochukua nafasi ya Mungu, Biblia inaita hiyo ni kukufuru. Yesu hakuwa na kufuru kwa sababu yeye ni Mungu. Kwa hiyo kukufuru ni mwanadamu kuchukua mahali pa Mungu, kudai ya kwamba yeye ni Mungu. Maana ya pili ya kukufuru tunaipata katika Marko 2 fungu la 7. Biblia inasema, mbona huyu anakufuru? Anasema, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Nani anayeweza kusamehe dhambi isipokuwa mmoja tu, ndiye Mungu? Kama nilivyokuambia mwanzo, Wayahudi walishindwa kuelewa Yesu ni Mungu, ya kwamba ana mamlaka kusamehe dhambi. Yesu alipomsamehe mtu dhambi akamwambia umesamehewa dhambi, wakadhani anakufuru. Yesu hakuwa anakufuru kwa sababu alikuwa Mungu. Lakini mwanadamu anapotoa mamlaka ya kusamehe dhambi, mwanadamu huyo anakuwa na kufuru. Kwa hiyo tunaambiwa mamlaka hii Ya mpinga Kristo itachukua nafasi ya Mungu, lakini pia itachukua mamlaka ya kusamehe dhambi. Hii ni mamlaka ambayo pia inajihusisha na mambo ya kidini. Sifa ya sita ya mamlaka hii, Biblia inatuambia atadhoofisha watakatifu wa Mungu, atafanya vita na watakatifu wa Bwana. Sifa ya saba ni mamlaka hii, Biblia inatuambia ataazimu kubadili majira na sheria, atabadili amri ya Mungu, atabadili amri za Mungu. Na sifa ya mwisho ya kutambua pembe hii, mamlaka hii itatawala kwa nyakati tatu na nusu. Sasa kwa mujibu wa Biblia, wakati ni mwaka mmoja, nyakati mbili ni miaka miwili, nusu wakati ni nusu mwaka. Kwa nyakati tatu na nusu ni miaka mitatu na nusu. Na kibiblia mwezi mmoja una siku 30. Sasa kama mwezi mmoja una siku 30, nyakati miaka mitatu na nusu ni miezi 42. Miezi 42 unapozidisha kwa siku 30 unapata siku 1260. Kwa Biblia inatuambia utawala huu wa mpinga Kristo utakuwa na nguvu kwa siku za kiunabii 1260, ambayo ni sawasawa na miaka mitatu na nusu, ambayo ni sawasawa na miaka mitatu na nusu. Sasa siku hizi za kiunabii 1260 huwakilisha kipindi gani cha muda? Turudi katika Biblia. Katika Ezekieli 4:6 Biblia inasema siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kwa Biblia inatuambia siku moja kwa mujibu wa unabii huhesabiwa mwaka. Siku moja huhesabiwa mwaka. Okay. Kwa siku hizi za kiunabii 1260 ni sawasawa na miaka 1260. Biblia inatueleza mamlaka ya mpinga Kristo itatawala kwa miaka 1260. Swali la kujiuliza ama swali ambalo unaweza kuwa unajiuliza, je, ni mamlaka gani inatimiza unabii huu wa mpinga Kristo? Wakati Danieli anaandika mambo haya miaka mingi sana kabla ya wakati wa Agano Jipya, Mtume Paulo wakati akiwa anaelekea mwisho wa huduma yake, aliwaonya Wakristo ya kwamba mara baada ya kuondoka kwa mitume na wazee wa kanisa, mpinga Kristo ataanza kuonekana kanisani. Sasa kabla ya kuanza kumuona ama kuona unabii huu unathibitishwa na nani, hebu tuangalie mitume wanasemaje. Matendo 20:29-30. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena kati ya ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi waandamane nao. Biblia inatuambia ya kwamba mamlaka hii dhalimu ya mpinga Kristo itainuka katika kanisa, itaibuka katikati ya Wakristo, katikati ya watu wa Mungu. Itainuka mamlaka ambayo itatimiza unabii huu wa mpinga Kristo. Tuanze kuangalia nani ametimiza unabii huu kwa kuangalia zile alama ambazo Danieli ametuonyesha katika kitabu cha Danieli sura ya 7. Kumbuka alama ya kwanza, Biblia inatuambia ile pembe ndogo ilizuka miongoni mwa zile pembe 10. Alama ya pili, Danieli anatuambia ilizuka katikati yao, ya kwamba ilizuka baada ya miaka 476. Sasa tuulize wanahistoria, baada ya kuanguka kwa Rumi ya kipagani, ni mamlaka gani yenye nguvu iliyoibuka tena? Katika kitabu cha The Monumental History of Christianity ukurasa wa 42 na 43, wanahistoria wanatuambia kutoka katika masalio ya ufalme wa Kirumi taratibu kulitokea namna nyingine ya mataifa ambayo yanamwangalia papa kama kiungo chao kikuu. Kwa hiyo kulitokea nafsi ambayo sio tu mpya, lakini ilikuwa tofauti na ile ya awali. Wanahistoria wanatuambia wakati Rumi ya kipagani inaanguka, Rumi ya maempire inaanguka, Rumi mpya ya kidini ikainuka ambayo ilikuwa ikiongozwa na papa. Mwalimu wa historia wa chuo kikuu cha kule Roma anaitwa Labianca anaandika, anasema kwa kurithi kwa makaisari kukaja kurithi kwa maaskofu kule Roma. Konstantino alipoondoka Roma, kiti chake alimwachia papa. Wanahistoria wanatuambia kwamba Wakati Rumi ya kipagani inapotea, na tunaona Rumi ya kipagani ilipotea mwaka 476, nguvu mpya iliyokuwa inainuka kule Ulaya ilikuwa ni Rumi ya kidini ikiwakilishwa na mamlaka hii ya kanisa la Rumi ama Roman Catholicism iliyokuwa ikiongozwa na Papa. Kwa tunaona mamlaka hii imeanza kutimiza unabii huu ya kwa kiashiria cha kwanza na kiashiria cha pili. Kiashiria cha tatu, Biblia inatuambia ingeng'oa mamlaka mafalme tatu wakati wa kuinuka kwake. Wanahistoria wanathibitisha ya kwamba wa Vandal, wa Ostrogoth na Waheruli zilikuwa ni mamlaka zenye imani ya ki-Arius, Arius power, ambao wao kwa nguvu zote walipinga kuinuka kwa nguvu ya kanisa la Rumi, na majeshi toka katika Rumi ya kipagani yalisaidia kanisa la Rumi kung'oa kabisa mamlaka hizi tatu, na ya mwisho iling'olewa mwaka 538 baada ya Kristo, na hapo Rumi ya kipapa ikaanza kutawala dunia bila mpinzani kwa nguvu tena, na kutambulika kisheria kwa ukuu wa papa kulianza mwaka huo 538 baada ya kuangushwa kwa hizi nguvu tatu, Arian power, Waheruli, wa Vandal na Ostrogoth. Wakati huo Kaisari Justinian aliandika azimio ama aliandika waraka wa kumtambulisha askofu wa Roma kuwa mkuu wa makanisa yote duniani, mchambuzi wa mambo yanayohusu imani na msahihishaji wa waasi. Wanahistoria wanatuandika Meya katika General History ukurasa wa 455 namna ambavyo kiongozi huyo alikuwa na nguvu. Chini yake kulikuwa karibu kumehakikishwa madai ya Papa kwamba tawala zote za dunia zilikuwa tu vyombo vya askofu wa Roma. Karibu wafalme na watawala wote wa Ulaya walikula kiapo kwake kama mkubwa wao. Roma kwa mara nyingine tena alikuwa mama wa dunia. Hivyo wanahistoria wanatuthibitishia kabisa, wakati Rumi ya kipagani inaanguka, Rumi ya kidini ya kanisa Katoliki ikawa inainuka, na ilivyoinuka mataifa haya matatu yakaangushwa. Biblia inatuambia atakuwa mbali na wengine. Tumeona mataifa haya ya zamani yalikuwa ni mataifa ya kisiasa tu, lakini ufalme huu ulipoinuka, ufalme huu ukawa na sifa pia ya kidini. Ndiyo maana kanisa la Rumi ama Roman Catholicism ni mamlaka ya kidini, lakini pia ni mamlaka ya kisiasa. Papa kule Vatikani ni kiongozi wa taifa, lakini pia ni kiongozi wa dini ya Kikatoliki duniani. Lakini pia kanisa Katoliki ndio kanisa pekee lenye diplomatic relation, mahusiano ya kisiasa na nchi zingine duniani. Unabii ulitabiri yeye hatakuwa na nguvu tu za kisiasa, atakuwa na nguvu pia za kidini, atakuwa mbali na wale wa kwanza. Kiambatanisho namba 5 ama sifa namba 5, atanena kinyume naye aliye juu. Je, kanisa la Rumi limenena makufuru? Je, kiongozi wa kanisa la Rumi, mfumo huo Roman Catholicism umenena kinyume na aliye juu? Nitakupa nukuu za baadhi ya viongozi wa kanisa la Rumi. Papa Leo wa 13 yeye alishawahi kusema, tunashikilia hapa duniani nafasi ya Mwenyezi Mungu. Yaani wanajiita wawakilishi wa Mungu duniani. In fact, cheo cha Papa ni Vicarius Filii Dei ama Vicar of Christ, mwakilishi wa Mungu duniani. Katika Ferus Ecclesiastical Dictionary, katika article inayomzungumzia Papa, nina nukuu maneno haya ambayo yanaonyesha kiwango kikubwa cha jinsi mamlaka hii ilivyojiinua kunena maneno kinyume na Mungu. Sikiliza, nitasoma Kiingereza na kutafsiria. The Pope is as it were God on earth, ya kwamba Papa ni kama vile Mungu duniani. Wherever the Lord God himself and Redeemer is said to do, that his vicar does. Chochote kile ambacho Mungu mwenyewe na Mwokozi angesemwa kukifanya, ndicho mwakilishi wake anachokifanya. Hence the Pope is crowned with a triple crown. Hivyo Papa anawekewa taji yenye ngazi tatu kama mfalme wa mbingu, the king of heaven and the king of earth, mfalme wa dunia, and the lower legion of, and the lower legions, na sehemu za chini ama kuzimu. Wapendwa, tunaona mamlaka hii ikidai, ikitoa madai hayo makubwa ambayo ni Mungu pekee anayeweza kudai kutoa madai hayo. Lakini pia Kristo katika Mathayo 23 fungu la 9 alisema, wala msimwite baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Kristo alikataza asiwepo mtu yeyote atakayedai ubaba wa kiroho.
Baba wa kimwili wa kukuzaa sawa, mwite baba. Na Mungu alisema katika Amri 10, uheshimu baba na mama yako, waheshimu wazazi wako. Lakini hatakiwi mtu yeyote kudai ubaba wa kiroho, kwa sababu baba ni mmoja. Lakini tunaona mamlaka hii imefika mbali zaidi. Viongozi wake wanajiita baba, na kiongozi mkubwa kabisa anajiita Baba Mtakatifu. Katika Yohana 17:11, neno Baba Mtakatifu ni jina lililotumika mara moja tu katika Biblia, liliwakilisha Mungu wa mbinguni. Hebu nikusomee Yohana 17:11. Wala mimi sipo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Yesu hapa hamwambii Baba Mtakatifu Papa wa Vatican, anamwita Baba Mtakatifu Mungu wa mbinguni. Lakini leo kiongozi wa dini anajiita Baba Mtakatifu. Ni makufuru makubwa sana. Lakini pia tunaona Biblia inazungumza mwanadamu anapochukua mamlaka ya kusamehe dhambi anafanya makufuru. Mfumo wa kanisa la Rumi, kanisa limechukua mamlaka ya kusamehe dhambi. Ni kweli Biblia inasema ungamanianeni ninyi kwa ninyi. Ndio, mimi kama nimekukosa wewe rafiki yangu, nitakuomba msamaha wewe. Ndio maana ungamanieni ninyi kwa ninyi. Lakini tunapotenda dhambi tunamkosa Mungu, na hivyo tunapaswa kwenda kwa Mungu kuomba msamaha. Mwanadamu hawezi kuwa mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuwa mwakilishi wa Mungu kwenye kuchukua msamaha wa Mungu. Mwanadamu anapaswa kwenda kwa Mungu mwenyewe kuomba msamaha. Hivi juzi tu tuliona katika mwaka wa kikanisa wa neema, Papa Francis alitoa ruhusa kwa viongozi wote wa kanisa la Rumi wa kidini, kuanzia ngazi ya jimbo na kuendelea, ngazi ya kanisa mahalia na kuendelea. Aliwapatia mamlaka ya kusamehe dhambi ya abortion. Kumbuka dhambi ya abortion kwa kanisa la Rumi ni dhambi inayoitwa dhambi kubwa sana ambayo haiwezi kusamehewa katika ngazi za chini, ni mpaka kiongozi wa juu ndio akusamehe dhambi hiyo. Sasa kiongozi huyu wa dini, yeye kwa sababu ametoa hayo mamlaka ya kusamehe dhambi, naye anayatoa kwa viongozi wenzake. Hayo ni makufuru makubwa. Dhambi yote inasamehewa na Mungu mwenyewe, na mwanadamu anamwendea Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Mwanadamu kudai mamlaka ya kusamehe dhambi ni kumnyang'anya Mungu wadhifa wake huo, na kitendo hicho Biblia inakiita makufuru. Sifa ya sita, Biblia inatuambia atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Je, mamlaka ya kanisa la Rumi ilishawahi kuangamiza, kufanya vita na watu wa Mungu? Wanahistoria wanatuambia, mwanahistoria mmoja wa kanisa la Baptisti anaitwa John Dowling, katika kitabu chake cha historia, The History of Romanism, ukurasa wa 571, anasema kwa angalau kwa wastani watu 40,000 waliuawa kila mwaka wa uwepo wa upapa. Mwanahistoria huyo anaandika, wengi wa Kristo waliuawa kwa sababu ya kusimamia kweli yao. Mwanahistoria mmoja katika gazeti la West Watchman la Disemba 22, 1909 anaandika, anasema kanisa limeangamiza, limetesa watu, na mjinga tu katika historia ya kanisa ndiye anayeweza kulikataa hilo. Wanahistoria wamethibitisha tena na tena kanisa limetesa. Padri mmoja anaitwa Frederick Portman anaandika katika kitabu chake cha Mionzo ya Historia ya Kanisa namna ambavyo kanisa lilitesa. Sikiliza. Kwa kuondoa hatari kubwa kwa imani na kwa umoja, mapapa waliona kwamba adhabu za kawaida zisingefaa kuwaonya na kuwatenga wazushi na sakramenti, hata kuwarekebisha kwa mahubiri. Kwa hiyo walianzisha upelelezi, yani maaskofu na watawa waliamriwa kuwatafuta wazushi ili wafikishwe mahakamani. Mwaka 1231 Papa Gregory wa 9 alipanga sheria hizo. Mwaka 1252 Papa Innocent wa 4 aliagiza pia kuwatesa, tocha wazushi ili waungame makosa yao. Kaisari alikubali kuwahukumu wazushi vile vile kama maadui wa serikali. Kaisari Frederick wa pili aliamuru wahukumiwe kwa kuchomwa moto. Najua kichwani kwako utakuwa unajiuliza wazushi ni kina nani? Kama ilivyokuwa wakati wa Biblia, watu waliosimamia kweli walivyoitwa wazushi, ndivyo hata wakati huo wa giza ilivyokuwa. Ngoja nikukumbushe, katika Matendo ya Mitume 24:14 Paulo alishawahi kuitwa mzushi. Sikiliza, Paulo anasema ili neno hili ni ila neno hili naungama kwako, ya kwamba kwa njia ile ambayo waliniita mzushi, ndivyo nilivyomwabudu Mungu wa baba zetu, Nikiamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Paulo aliitwa mzushi kwa kuhubiri na kuamini yaliyoandikwa katika Torati na vyuo vya manabii. Hata Wakristo wa awali waliitwa wazushi kwa kuamini na kuhubiri yaliyoandikwa katika Torati na manabii. Ngoja nikuthibitishie, ngoja nikuonyeshe watu walioitwa wazushi na yale waliohubiri. Father Patrick Portman anaandika, anasema Wycliffe mwaka 1384, Wycliffe ni muasisi waliopeleka injili kule Uingereza, na in fact alitafsiri Biblia kutoka Kilatini, kutoka katika lugha ya Kilatini kwenda Kiingereza. Aliyaona makosa ya kanisa wakati ule, akapendekeza marekebisho, ila hapo alipitiliza na kiasi na ukweli. Anaandika Father, alitaka kanisa liwe fukara kama Yesu alivyokuwa, mali yake tolewe kwa taifa. Alifundishwa kanisa la kiroho na kwamba Kristo ni papa na wa kweli na kichwa cha kanisa, na wote wategemee Biblia. Wycliffe alifundisha mafundisho mawili ya msingi. Cha kwanza, papa sio kichwa cha kanisa, maana Biblia inasema Kristo ndio kichwa cha kanisa. Kwa alifundisha Kristo ndio kichwa wa kweli wa kanisa, binadamu hawezi kuwa kichwa cha kanisa. Cha pili, alifundisha watu wategemee Biblia tu, sio wategemee tena mapokeo. Unajua kanisa la Rumi linategemea Biblia, linategemea na mapokeo. Wycliffe alisema tutegemee Biblia tu. Kwa kufanya hivyo alionekana mzushi. Kwa kusimamia kweli ya mitume na manabii alionekana mzushi. Wapendwa, mwingine aliitwa John Huss kule Bohemia mwaka 1366 mpaka 1415. John Huss anahesabika kama muasisi wa dini ama wa dhehebu la Moravian. Yeye alifundisha sawa na Wycliffe ya kwamba watu wategemee Biblia tu na Kristo ndio kichwa cha kanisa, sio papa. Tena alidai hasa watu wapewe kunywa kikombe cha Bwana katika mtaguso wa Constance aliyohukumiwa kufa kwa kuchomwa moto. Kumbuka, Huss alifundisha mafundisho hayo ya msingi, watu wategemee Biblia tu, Yesu ndio kichwa cha kanisa, tena watu wenye kikombe cha Bwana. Unakumbuka, unajua katika sakramenti ya meza ya Bwana kanisa la Rumi watu wanapewa mkate tu, hawapewi divai. John Huss akasema Biblia inasema watu wapewe na divai, lakini akaonekana mzushi kwa kufundisha kweli ya Biblia. Kitabu hiki cha Mionzi ya Historia ya Kanisa kilichoandikwa na Father Patrick Portman, ukurasa ule wa 65, 75 mpaka 76, nimekusomea nukuu hizo, zinaonyesha namna kanisa lilivyotesa, na kanisa linakiri lilifanya hivyo. Na ndio maana kama unavyoona taarifa hiyo ya gazeti la Catholic Herald, Papa anawaomba msamaha wa Protestanti kwa namna ambavyo kanisa liliwatesa watu. Aliomba msamaha mwaka 2016 na miaka mingine ya nyuma kanisa liliendelea kuomba msamaha. Ni kweli lilitesa watu. Namna ya saba ambavyo kanisa lilitimiza unabii huo, ama kitambulisho cha saba cha kanisa kutimiza unabii huo. Biblia inatuambia atabazimu kubadili majira na sheria. Je, kanisa la Rumi lilibadili amri za Mungu? Sikiliza, wakati wa miaka ya mfalme Konstantino, miaka 300 hivi, kanisa likaanza kuwa maarufu kule Rumi. Na lilipoanza kuwa maarufu kule Rumi, wapagani wengi wakaanza kuingia kanisani. Ukristo ukafanywa kuwa dini ya empire, dini ya serikali. Na hivyo wapagani wengi wakaanza kuingia kanisani, wakaingia na mambo mengi ambayo sio ya Kikristo. Wanahistoria mmoja wa kitabu cha Ancient Church anaandika, anasema urembo wa ibada za kawaida na ibada ambazo Paulo wala Petro hawakupata kuzisikia zikaingia kanisani kimya kimya na kuanza kutumika, na baadaye zikadaiwa kuwa zina hadhi sawa na zile zilizowekwa na Mungu mwenyewe. Na hivyo taratibu upagani ukaanza kuingia na Wakristo wakaanza kuacha, wakaanza viongozi wa Rumi, wa kanisa la Rumi wakaanza taratibu kuingiza ibada zisizokubalika, na msukumo mkubwa wa kubadili Sabato ukaletwa katika sababu mbili. Sababu ya kwanza, kanisa la Rumi wakataka kujitofautisha na Wayahudi. Na sababu ya pili, kwa sababu wapagani wengi walikuwa waabudu jua, waabudu Jumapili, wakataka wafananishe wapagani wanapoingia kanisani wasione utofauti sana, wote waendelee kuabudu Jumapili. Na hivyo Mfalme Konstantino kwa mara ya kwanza akaweka sheria ya kupumzika Jumapili. Nikusomee sheria hiyo. Sheria hiyo kimsingi haikuwa sheria ya kidini, ilikuwa ni sheria ya kiserikali ya kupumzika Jumapili, kwa sababu aliheshimu miungu yake. Sikiliza sheria ilivyosomeka.
Katika siku tukufu ya jua, ilikuwa ni siku ya kumwabudu Mungu jua. Mahakama na watu wote waliokaa mijini wapumzike na viwanda vyote vifungwe. Amri hiyo inaendelea, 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 ikielezea zaidi na zaidi. Ilikuwa ni amri ya kiserikali ya kumtukuza Mungu Apollo, Mungu jua. Sasa baada ya mfalme kuweka amri ya kiserikali, viongozi wa dini kwa kutafuta umaarufu serikalini wakaanza kuweka msururu wa amri nyingi kukandamiza amri za Mungu. Wanahistoria katika vitabu vya Ibid ukurasa wa 270 wanaandika, wanasema, walakini kile kilichoanza kama amri ya kipagani kikaishia kama amri ya Kikristo. Msururu mrefu wa amri za kifalme katika karne ile ya 4 na ya 5 na ya 6 zikaamuru kwa ukali kuitunza na kuacha kufanya kazi siku ya Jumapili. Na hivyo taratibu viongozi wa dini wakaanza taratibu kubadili amri kutoka siku ya Sabato kwenda Jumapili. Papa Silvester wa kwanza aliyetawala mwaka 314 mpaka 335, yeye akaibatiza siku ya Jumapili kuwa siku ya Bwana. Kumbuka Biblia inasema Sabato ni siku ya Bwana, siku ya saba ya juma. Lakini kiongozi huyu ya dini akabadili cheo hicho toka kwa Sabato akakiweka katika siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Tena akaagiza watu waanze kufunga Jumamosi na Jumapili wale wakisherehekea. Na wakaanza kuambia watu waabudu siku ya saba ya kwanza ya juma kwa kusherehekea kufufuka kwake Yesu. Wapendwa, katika Biblia hakuna fungu hata moja la Kristo aliloamuru ya kwamba watu waabudu Jumapili ama siku ya kwanza ya juma kwa sababu ya kufufuka kwake Yesu. Uliona katika somo la jana la muhuri wa Mungu ya kwamba Mungu ameagiza na Sabato itadumu milele, watu waabudu siku ya Sabato. Katika baraza la Laodikia mwaka 336 kanisa likapiga kura rasmi, kanisa la Rumi, Roman Catholic Church, ya kwamba watu waanze kuabudu rasmi Jumapili. Papa Innocent akaendelea kukaeka sheria kandamizi mwaka 416, sheria kandamizi za kuendelea kuwafanya watu waendelee kuichukia siku ya Jumamosi kwa kufanya siku hiyo iwe siku ya mifungo. Na sasa unajiuliza, labda hayo ni maneno tu yako mwinjilisti. Je, kanisa Katoliki linadai kweli limebadili Sabato? Nitakusomea nukuu kadhaa kutoka katika vitabu vya kanisa Katoliki. Kitabu cha kwanza ambacho tunapenda kukisoma ni hicho unachokiona kwenye skrini, kinaitwa The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Ni kitabu cha mafundisho ya kanisa la Rumi. Katika toleo la pili ukurasa wa 50 kuna mahojiano hayo unayoyaona. Swali, siku ya Sabato ni siku gani? Jibu, Jumamosi ndiyo siku ya Sabato. Swali, kwa nini tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, tunaitunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa Katoliki katika baraza la Laodikia mwaka 336 baada ya Kristo lilihamisha taratibu ya ibada toka Jumamosi kwenda Jumapili. Mwisho wa kunukuu. Hayo yameandikwa katika vitabu vya mafundisho vya kanisa la Rumi. Mmoja kati ya makardinali walioheshimiwa sana kule Marekani anaitwa Kardinali James Gibbon aliandika kitabu cha Faith of Our Father katika toleo la mwaka 1893 ukurasa wa 11, kardinali anaandika, anasema, unaweza kusoma Biblia toka mwanzo hadi Ufunuo nawe hutapata fungu ama mstari hata mmoja unaoidhinisha utakatifu wa Jumapili. Maandiko matakatifu yanaamuru utunzaji wa kidini wa siku ya Jumamosi, siku ambayo sisi hatuitakasi kamwe. Nukuu ziko nyingi wapendwa. Magazeti na machapisho mbalimbali ya kanisa la Rumi yameendelea kukiri ya kwamba badiliko la sheria ya Mungu toka Sabato mpaka siku ya kwanza ya juma yalifanywa na kanisa la Rumi. Gazeti la Catholic Press hilo unaliona katika skrini yako la Agosti 25 mwaka 1900, nina nukuu: Jumapili imewekwa na Wakatoliki na madai yake ya kuitunza yanaweza kutetewa tu na kanuni za Kikatoliki. Toka mwanzo mpaka mwisho wa maandiko hakuna hata kifungu kimoja cha maneno ambacho kinaunga mkono uhamishaji wa ibada ya watu wote wa kila juma toka siku ya mwisho ya juma, yani Sabato, kwenda siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Wapendwa, ni uwazi usiofichika ya kwamba kanisa Katoliki ndio lilibadilisha Sabato toka Jumamosi mpaka Jumapili. Ngoja nikusomee nukuu ya mwisho kutoka katika St. Catherine Catholic ya kanisa la Rumi ya Mei 21 mwaka 1995. Haya ni machapisho ya kanisa la Rumi. Na nukuu: Mabadiliko ya kimapinduzi zaidi kupata kuchukuliwa na kanisa yalifanywa kwenye karne ya kwanza. Siku takatifu Sabato ilibadilishwa toka Jumamosi kwenda Jumapili. Siku ya Bwana ilichaguliwa, si kufuatana maelekezo yaliyowekwa katika maandiko, lakini kutokana na nguvu za kanisa lenyewe. Watu wanaodhani maandiko lazima yawe na mamlaka pekee wanatakiwa kutunza kitakatifu siku ya Jumamosi. Haleluya! Sasa swali ulilo nalo, je, mamlaka haya ambayo kanisa inaita mamlaka ya kiutume yalitoka kwa Mungu ama kwa wanadamu? Kanisa Katoliki lenyewe linajibu katika Canon and Tradition katika ukurasa ule wa 263. Mamlaka ya kanisa yasingekuwa hivyo, yani yasingekuwa na uwezo wa kubadili, yamefungwa katika mamlaka ya maandiko. Kwa hiyo, kwa sababu kanisa lilikuwa limebadilisha Sabato kwenda Jumapili, sio kwa amri ya Kristo, lakini kwa mamlaka yake lenyewe. Kwa hiyo mamlaka haikutolewa na Mungu, ni kanisa lenyewe kwa matakwa yake yenyewe yakabadilisha. Hebu tazama nukuu nyingine ya Catholic Record ya kule London na Ontario ya Septemba 1, 1923. Jumapili ni chapa yetu ya mamlaka. Kanisa liko juu ya Biblia na kubadilishwa kwa utunzaji wa Sabato ni uthibitisho wa ukweli huo. Kwa hiyo ni kweli kanisa la Rumi lilibadili Sabato toka Jumamosi mpaka Jumapili, kidhibiti kingine cha kwamba lenyewe mamlaka ya Urumi, mamlaka ya kipapa ndiyo mamlaka ya pembele ndogo ama mamlaka ya mpinga Kristo. Ishara ya mwisho ambayo tutaiangalia katika somo letu la leo ni ile ishara ya nane ama utimilivu wa nane ya kwamba kanisa hili lilitawala kwa nyakati tatu na nusu katika vipindi vya historia. Wanahistoria wanatuambia katika kitabu cha History of Christian Church, kitabu kile cha tatu ama volume ya 3, ukurasa wa 271, ya kwamba Viligas alikuwa papa mwaka 538 baada ya Kristo chini ya ulinzi wa majeshi ya Belisarius. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo mamlaka hii inaanza kuwa na nguvu kwa kusapotiwa ama kwa kupewa nguvu na serikali mwaka 538. Kumbuka unabii unasema nyakati tatu na nusu ambazo ni siku za kiunabii 1260 ambazo tuliona kwa Ezekiel 4:6 siku moja huhesabiwa mwaka kuwa ni miaka 1260. Na hivyo ukianza kuhesabu mwaka 538 ukijumlisha miaka 1260 utakomea mwaka 1798 baada ya Kristo. Je, nini kilitokea kwa mamlaka ya Rumi mwaka 1798? Wanahistoria wanatuambia katika Encyclopedia Americana ya mwaka 1941, katika mwaka 1798 yeye Berthier akiongoza majeshi ya Napoleon aliingia Roma akafuta serikali ya Papa na kusimamisha utawala usio wa kidini. Unabii ukawa umetimia kwa miaka 1260, mamlaka ikiwa na nguvu na hatimaye ikakoma mwaka 1798. Ukweli wa Mungu umethibitishwa na historia na unabii umewekwa wazi, na hakuna mamlaka nyingine yoyote iliyotimiza sifa zote hizi nane za kimaandiko. Wana matengenezo wote walitambua ukweli huu wa msingi, na wote japo walitofautiana kwa njia moja ama nyingine, wote walikubaliana katika ukweli huu wa msingi kwamba mamlaka ya kipapa ya kanisa la Rumi yametimiza unabii wa mpinga Kristo. Na katika kitabu cha Daniel sura ya 7 ndiyo kitabu na sura pekee inaonyesha kuinuka kwa mamlaka hii ya mpinga Kristo. Mungu amefunua ukweli huu wazi, na amefunua ukweli huu wazi. Ukweli huu unaweza kusababisha maumivu wakati mwingine kwa wale ambao ndio mara ya kwanza kuufahamu ukweli huu, lakini Yesu anafunua kweli hizi ili kweli hizi zituweke huru. Katika Yohana 8:32 Yesu anasema, tena mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Kristo anafunua kweli hizi ambazo wakati mwingine zinaonekana ni chungu, lakini anazifunua ili zituweke huru. Wengi wameshindwa kuelewa unabii huu, wengi hawajui ukweli huu, lakini Kristo ameuweka wazi leo kwako rafiki unayenitazama, unayefuatilia mikutano hii ya kuzifungua siri za unabii. Ameufungua huu ukweli ili akuweke huru, ili umtumikie Bwana ukitii mapenzi yake mema. Wapendwa, ni ukweli ya wazi ya kwamba Mungu haangalii madhehebu Wala dhehebu haliwezi kukuokoa. Mungu anataka utii mkamilifu wa neno lake, na ndio maana katika kitabu cha Samueli 15:22 Samueli anamwambia Sauli, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anaweka kweli hizi wazi ili tuweze kutii kweli yake. Mungu anaweka kweli hizi wazi ili tuone udanganyifu wa shetani, tuone namna ambavyo alivyoharibu dini ya kweli ya Mungu, ili Mungu atuite katika ukweli wa usafi wa dini yake kama ilivyokuwa zamani. Shetani aliharibu amani kule mbinguni, alidanganya theluthi ya malaika mbinguni, akafika duniani akamdanganya Adamu na Hawa, akaendelea kuleta udanganyifu na akaingia hata katika ulimwengu wa Kikristo na kuingiza mafundisho mengi yasiyo ya kweli kupitia mamlaka hii ya mpinga Kristo. Na Mungu leo ameweka ukweli huu wazi ili uwe huru, uweze kuanza kutenda mapenzi ya Bwana, uache kufanya mapenzi ya wanadamu. Ukweli ni kwamba katika taasisi zote za kidini Mungu ana watu wake. Hata kule Roman Catholic Mungu ana watu wake, kule kwa Moravian, kule kwa Luteri, kule kwa Walokole, kule kwa Waislamu, kote kote Mungu ana watu wake wanaomwabudu kutokana na elimu walionayo ya kiroho. Watu hao Kristo anakuja kuwaita kwa ukweli, kwa neno lake anaoliweka dhahiri. Katika kitabu cha Yohana 10:16 Biblia inasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu itawasikia. Kisha kutakuwa na kundi mmoja na mchungaji mmoja. Ni kweli ya kwamba umekuwa ukitii maagizo ya wanadamu ukidhani maagizo ya Mungu kwa muda mrefu, na umefanya kwa uaminifu kabisa ukimpendeza Bwana. Bwana amekuona na anakuita mtoto wake, lakini leo ameufunua ukweli huu wazi ili ukweli ukuweke huru dhidi ya hila za shetani. Anakuita katika kutunza mapenzi yake mema. Mungu anakuita katika ibada yake. Mungu anakusihi uache mara moja utunzaji ama utendaji wa mapenzi ya wanadamu. Moyo wa Kristo unararuriwa, unapasuliwa pale tunapotunza mapokeo ya wanadamu badala ya mapenzi ya Mungu. Katika Mathayo 15 fungu la 3, Yesu analalamika, anasema, mbona ninyi mnaharifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo? Kristo anakuita kwenye kutii mapenzi yake, katika kutii sabato yake. Acha kutii mapokeo ya wanadamu. Kama Yoshua alivyoeleza wana wa Israeli wakati fulani, yachagueni hivi leo mtakayemtumikia Mungu. Leo tena analeta ujumbe huu kwako rafiki yangu, chagua utakayemtumikia Mungu na kanuni zake katika Biblia, ama wanadamu na mapokeo yao. Kristo anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Ninakupendekezea jioni ya leo, wakati Yesu Kristo anakuja kuchukua watu wake, chagua kutii mapenzi ya Bwana, uwe moja kati ya watu watakaourithi ufalme wake. Chagua kumpenda Bwana na kutunza mapenzi yake. Mungu akubariki sana unapofanya uchaguzi wa kumfuata Yesu na kweli yake. Ubarikiwe.